Kenya ilipopata uhuru kutoka kwa mkoloni, ilikuwa ndoto ya Wakenya wote kuwa hali ya umaskini ingewaondokea baada ya kuweza kujitawala. Lakini hii leo tunapoadhimisha miaka 50 ya uhuru, wengi wa Wakenya wanaishi kwenye umasikini na hasa kukosa mahitaji muhimu. Je, kuna uwezekano katika miaka 50 ijayo kuwa Kenya itamaliza umasikini na njaa?
Kenya hii leo imeadhimisha miaka 50 tangu kuwa huru baada ya kujikomboa kutoka kwa utawala wa mkoloni. Ni sherehe zilizokuwa za aina yake na kuhusisha mbwembwe za kutosha. Lakini tunaposherehekea mengi mazuri ya miaka 50, kuna yale ambayo bila shaka yametuzonga kwa muda mrefu. Kwenye hotuba yake kama rais wa kwanza na mwanzilishi wa taifa hili, hayati Mzee Jomo Kenyatta aliutaja umasikini, ujinga na njaa kama mambo ambayo serikali ilipanga kupambana nayo na kuyamaliza. Lakini miaka ilivyosonga tunajiuliza, je, serikali hizi nne tulizokuwa nazo zimepiga hatua katika kuondoa umasikini na hata njaa? Umasikini nchini Kenya umeonekana kuendelea kwa kikwazo kikuu kwa maendeleo ya wananchi. Zaidi ya nusu ya idadi yote ya Wakenya wana mapato ya chini ya shilingi 80 kwa siku. Wengi hasa katika maeneo ya mashinani wangali wanaishi katika lindi la umasikini, gharama ya maisha ikionekana kupanda kila kunapokucha, huku wengi mijini wakiishia kuishi katika sehemu za mabanda kwa kukosa namna. Ni wachache tu katika jamii wanaoweza kujimudu kuishi katika hali inayostahili. Idadi ya maskini nchini imeongeza maradufu tangu mwaka 2005 hadi sasa mwaka 2013. Kwa ujumla, wengi wakitaja hali ya uchumi kama inawafaidi wachache tu. Wengi wanasema hawajafurahia matunda ya uhuru kwa waendelea kuishi katika umasikini hata zaidi.
Juu wamesoma wanakosa nini? Kazi.
Wakati tunapoadhimisha miaka 50 ya uhuru, kinaya kikuu ni kuwa bado kuna maeneo ya humu nchini ambayo hadi kufikia sasa maji safi ya kunywa hayajapatikana kwa wenyeji. Mbali na baa la njaa linaloonekana kuwa kodolea macho wa Kenya mara kwa mara. Kulingana na utafiti wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula, takriban Wakenya milioni 11 wameshawahi kukosa chakula cha kutosha katika muda wa miaka 3 iliyopita. Nalo shirika la Afya Ulimwenguni limetaja asilimia 35 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la utapiamlo. Hii ni licha ya kuwa kupatikana kwa katiba kunampa kila Mkenya haki ya kupata chakula. Na tunapoanza mwanzo mpya baada ya sherehe za miaka 50 ya uhuru, mengi yanapaswa kufanywa kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata mahitaji yao ya kimsingi, ikiwemo kuondoa umasikini, magonjwa na hata ujinga. Agnes Penda, KTN Leo.